Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Okay, baada ya kumwangalia nabii utukufu kwa Bwana, utukufu wa Bwana, umemtazama. Sasa naomba chukua lile daftari lako ambalo huwa unaandika notes ama diary yako, chochote kile, au iPad yako, uweze kuendelea na sehemu nyingine ya mawazo tukiwa hapa na Bishop pamoja na Dr. Elie. Karibuni sana jamani.
Asante sana brother. Asante sana brother.
Karibu sana dokta.
Asante Bishop. Yeah. Are we?
Ndiyo Dokta, wiki imeanza nyingine ya mwisho hii ya mwezi wa 11 au ni ile inayofuata?
Asante brother. Yeah. Ya mwisho gani? Mwezi wa 11.
Ni mwisho
Wiki inayoanza ndio yaanza leo.
Yeah.
Leo si siku ya kwanza kwa mtazamo wa maandiko. Okay. Tunaruhusiwa?
Tunaruhusiwa kuendelea.
Asante. Referee, inabidi upige filimbi. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tunaweka mkazo pale ambapo tulisema kwamba mawazo kutiririka vyema, madai ya ukamilifu ni changamoto kubwa kwa dunia hii, kwani madai hayo yameambatana na hali ya anguko yake mtu. Adam alipoanguka, bayana ilionekana ya kwamba alijitambua ana kasoro. Kabla ya anguko, madai hayo ya kuwepo, kwani palipo na utukufu hakuna madai ya ukamilifu. Utukufu ni above or beyond ukamilifu. Aliyetukufu adai ukamilifu. Ndio maana in principle, katika falsafa ya kuishi kwetu, wanaodai ukamilifu kwa watu ni wenye dhambi tu. Kumbuka huyu mwanamke alipofumaniwa pale katika uzinzi, walimleta kwa yule ambaye alikuwa tukufu, Bwana Yesu Kristo. Wenye dhambi walikuwa tayari wameshika mawe, wampige mawe, wammalize maisha yake. Lakini mtukufu ambaye alikuwa hana madai ya ukamilifu, ambaye ni wakala kamilifu wa umungu na uumbaji, alisema, nami sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena. Wanaohukumu zaidi, wanaolaumu zaidi ni wale ambao nao wanatawaliwa na dhambi. Waliotukuka wanakuwa na grace kama measure ya kuishi kwao, neema. Kusamehe kwao ni jambo la kawaida, hadi dunia inaweza kumsoma kama mpumbavu. Tunavyoishi katika dunia hii, cha kwanza kwa kawaida ya mwanadamu, udhaifu uliotawala ni kuangalia kasoro na kujitukuza wewe kwa ukamilifu wako dhidi ya mwingine unayemtazama. Kwa mfano, umefika unamuona Sasali alivyovaa, unamuona Jimmy alivyovaa, unaangalia amevaa vipi, unajipima na wewe mwenyewe. Wazo la kuwa judgmental linaambatana na ile hali ya ukamilifu vis-a-vis na kipimo ulicho nacho wewe na kwingine, na ni bayana ya anguko, kwani asilimia kubwa ya watu tulioko dunia hii tunaishi katika dhana ya udhaifu wake Adam baada ya anguko. Alijiona yuko uchi, lengo la kujifunika, kakosea pia, kajifunika majani. Uwezo kajijustify mwenyewe. Jua lingepiga hapo, majani yanakauka. Bwana Mungu alikuja kumjustify vyema, kumwekea ngozi ya mnyama sawa na Kristo aliyekuwa kondoo, na ngozi la kondoo ndiyo vazi kwa wanadamu kawaida. Alafu Bwana pekee anaweza kukujustify. Kitendo hicho kilianza bustani mwa Edeni. Watu wengi kwa madai ya ukamilifu tunakuwa tuna develop magonjwa ambayo ni psychosomatic, na katika generation hii ya kwetu ambapo Technology iko highly advanced, manake watu wanadai ukamilifu si mchezo, kwani kila leo watu wanakuwa na matoleo. Kuna toleo jipya la simu, kuna toleo jipya la viatu, mavazi, mishono na kadhalika. Watu tunakuwa tunaona kwamba kuna wanaboresha, wanaweka, wana perfect every year, every now and then. Kwa hiyo madai ya perfection inakuwa more practical and obvious. Ndio maana failure inasomeka katika uhusiano uhusika wetu kimaisha. Mwanaume kwa mwanamke hawezi kukaa pamoja, wanadaiana perfection. Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, pamoja na Brother Jimmy na mwanangu Evans, tulisema last week kwamba anayedai ukamilifu ameondoa umungu wake. Anayedai ukamilifu. Nakumbuka enzi zile tulivyo movement ya uokovu ilivyoanza, especially huku kwetu Afrika, tulikuwa utakatifu ni lazima. Mtoto wa mchungaji anabebeshwa mimba, mchungaji anasimamishwa kazi. Mtoto wa mchungaji wanamkuta baa anakunywa, wanamsimamisha mchungaji kazi. Kisa Paulo alisema asiyeweza kuendesha nyumba yake asiendeshe nyumba ya Bwana. Mfano ni huo kweli. Angalia viwango tulivyokuwa navyo, kwa sababu sote ni wenye dhambi. Anayesimamia kanuni hiyo Paulo aliweka, na yeye ametawaliwa na dhambi. Kwa hiyo anakuwa makini, anachukia dhambi vibaya mno. Na zana hiyo inaendelea mpaka kesho. I remember rafiki yangu Marekani, sitaki kutaja kanisa ndio nani dhehebu yao, alisitishwa kazi, mtoto wake alibebeshwa mimba.
Du.
Sisi sote ni wana wa Mungu. Unaweza ukamsuspend Mungu kwa sababu sisi tuna dhambi? Utamsuspend endapo yeye alikuwa anaongoza vibaya nyumba yake. Kwa mfano, yeye mlevi, yeye mwenyewe msherati. Kuongoza nyumba ni mifano na maelekezo. That's the very reason ukiona mtu aelekezeki alilelewa vibaya. Akishakuwa alafu unamuelekeza aelekezeki, unamshauri ashauriki, huyo mtu kamwe hatawahi kuambia baba alisema hivi, mama alisema hivi. Kuna watoto tangia azaliwa yamekuwa. Hata unayetutazama ndugu mtazamaji, baba yako aliwahi kushauri nini? Mama yako aliwahi kushauri nini? Wawe hai au la. Na mzazi uliye hai, mtoto wako anaweza akakumbuka ulimwelekeza nini. Ndipo hapo tunaongelea kushindwa kuongoza nyumba yako. Unaweza ukawaelekeza ipasavyo. Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu. Angalia mtindo waliokuwa wanakwenda nayo. Mungu alimwambia Musa, niwaotoe wote nibaki na wewe. Musa alikataa. Ndio Mungu alikuwa naye kama rafiki huyo Musa. Umungu ule wanaomsumbua, wanaomtesa, ambao wanashindwa kusoma neema ya Bwana. Musa angeshukuru, wamalize tu nipate wepesi. Anasema wajirani watasemaje? Nchi jirani uliwatoa ili uende kuwanyanyasa, wateketeze jangwani. Musa ndio umungu huo, kutotaka hata wabaya wako kuteseka. Lakini leo inakuwaje? Kuna wengine anafunga chakula kabisa, wabaya wake wakione cha mtemakuni, na bonge la Biblia, bonge la Qurani. Mungu tunayemfuata umungu wake ni kutuletea jua sote sisi wenye dhambi na sisi watakatifu. Anayeshindwa kuongoza nyumba yake ni yule ambaye atoi mfano, aleti mfano ambao ni zaidi kwa watoto wake, maelekezo stahiki, yeye mwenyewe mfano, ndio mwongozo, ndio kiongozi. Kama mtoto mmoja amepinda, ameenda kinyume, lakini baba alimwelekeza sawa, na baba mwenyewe ni mfano, hamtakiwi kumhukumu huyo baba, kwani hata watoto tunaowazaa wana hatima yao. Tutiririke katika madai ya ukamilifu. Mawazo yanafeli kutiririka ipasavyo, kwani mawazo hayaji kwa ukamilifu katika sistemu ya mwanadamu.
Ili upate umeme inabidi uwe na hemispheres mbili kwa ubongo wako, left hemisphere and right hemisphere. Zote ni key, lakini siku zote left ndio inakuwa na power, ndio inaanzisha left hemisphere. Ndio maana kwa kuhesabu nasema left right, left right. Kimuziki left ni low frequency, right ni high frequency. Low frequency ni kwa muziki inaweza ikachukua percussive instruments kuanzia drum, bass and so on. The percussion, tuseme tu percussive instruments, even piano ni left. Kwa hiyo kwa sababu ni percussive instrument. Vyombo ambavyo vinabeba muziki kama drum ni foundation. Foundation iko left, ndio bass, ndio foundation. Low frequency. Unasema left right. Ukiwa na test speaker zako unasema left right, left right, sio right kwanza. Ina maana uwezi ukawa right usipokuwa left. Watakatifu thabiti ni wale ambao maisha yake alipitia pia dhambi. Waliobarikiwa thabiti ni wale ambao waliteseka, wanajua mateso na asingekusudia kumuona mtu anateseka. Akiwa hata na chochote kidogo atagawanya na mwenye shida, kwani anajua shida. Alikuwa left. Na neno hiyo left ni sawa na kuabandon vile vile. Kitenzi leave inasema left, past yake participle inasema manake huyu alikuwa left, manake ondoka. Bwana Yesu aliweka hiyo principle, anasema yeyote anayetaka kuishi inabidi akubali kufa. Mbegu haiwezi kuishi isipokufa ardhini, inabidi live kwanza, i left, kisha ndio ita live. You got to live to live. Live ya kwanza ni LEAVE, live ya pili LIVE. You got to live to live. Get that? Inabidi uondoke ili uishi. Ndio maana wakati wowote mwenye ardhi ni yule ambaye you seldom get, yule ambaye anapatikana kwa nadra, yule kama anakuwa kama madini. Ukimpata chomoze na value, kwa sababu you see us just once a week.
Give me a hand. Thank you.
Appreciate brother. Sasali yuko muhimu sana kwenye Chomoza zaidi ya sisi sote, kwa sababu we seldom see him. Lakini usiendeleze hiyo maksudi, hiyo unafanya hiyo kikazi.
Turudi kwenye topic.
Afadhali. We seldom, seldom get him.
Yeah.
Lakini afani maksudi, isiwe maksudi, kwa sababu Sasali akiwepo hawezi kutoroka.
It's true.
Ni sawa na mimi mwenyewe, ni mission yake.
Doctors, hapo hapo. Hii principle inawezekana ni ya kiungu sana, kwa sababu Mungu angekuwa anakaa Kariakoo hapo tungemzoea sana, yani ungekuwa, lakini ile kwa mtafutao kwa bidii,
Yes, kwa bidii.
Yes.
Yes,
kwa hiyo inamaanisha huku kuto kuwepo pia thamani yake pia inaongezeka.
absolutely. Unajua watu wanalia, hata wale ambao walikuwa mpendi marehemu, analia machozi kwa sababu ameondoka.
Machozi.
Utapigana naye tena wapi? Watu wengi wanajua thamani ya kitu, thamani ya mtu akikosa. Kikiwepo hawatambui thamani yake.
Hata ndoa.
Hata ndoa ni hivyo hivyo. Yaani ukiwa na mwenzako karibu, ndio maana wanandoa wanakosea jambo moja tu, mazoea. Mazoea. Hata kwenye ndoa you're not supposed to talk about anything, lakini essential, vitu muhimu, mambo muhimu ndio mnaongea, sio kila jambo. Yani mko kama vile, yani chakula kikiingia kinatoka, mnaalisha. Inabidi kauzito kale kawepo, kaheshima katunzwe, katunzwe. Yani inapendeza na kuwa na adhi mkubwa mno, inawalinda msizoeane. Yani Mazoea yakiwepo na mazoea yanaendelezwa na umbea. Mkiwa wanandoa kwa mfano, mko karibu sana, ni majaribu makubwa. Kuishi karibu ni shida. Mtu yeyote anaweza kaishi na wewe kwa mbali, lakini anayeweza kuishi na wewe kwa karibu anafaa, lakini wako nadra, kwa sababu mkiwa na umbea mnaongelea watu wengine, mnaongelea wengine, mtazoeana. Mkiwa na plot evil ni sawa na umbea tu, mnasema vibaya kuhusu Jimmy ambaye hayupo, mnaongelea vibaya mabaya mtu, manake mnajenga ubaya kati ya nini wawili. Anayetenda dhambi pamoja nawe atakutendea dhambi. You see, kwa hiyo inabidi muhakikishe mazungumzo yenu yanakuwa centered ku amplify uhusiano wenu, na tena msitumie maneno sana. Ndoa ya mazungumzo mengi haiendi mbali. Ndoa ya kukaa mnatazamana tu, unakaa mwenzako amekaa mbali, unamuona tu, ladha yake inaamka, kuliko mna banana banana, mtu ametoka simu inapigwa mara 20, alafu ametoka dakika 20. Ngoja tu umenyoosha vizuri hapo.
Ndio maana magari yanayokaribiana huwa yanagongana haraka sana.
Inabidi uwe distance uone tairi kabisa nzima ya nyuma.
Hiyo distance.
Na maisha ya foleni hii, maisha ya foleni hatari tunakoishi hapa. Ndugu mtazamaji, kumbuka madai ya ukamilifu. Inabidi uelewe kwamba zana umeme ili upatikane wapaswa kuwa na left and right. Left ni negative tunavyotafsiri sisi, lakini pasipo na left huwezi ukapata picha. Negative ndio inazalisha picha unaochukua hard copy. Kumbuka zamani unapigwa picha negative kwanza, wanakwenda kusafisha hiyo negative ili upate positive, upate picha. Tumesikia mambo mengi katika dunia hii. Leo tutengeneze approach, tuweke kwenye context ili uweze ku overcome ile hali ya kudai ukamilifu, uwe na uhuru wa mawazo kuja, kwani hakunaga wazo mbaya, matumizi ndio mabaya. Unavyowaza mtu ajui. Hajawahi kutokea una wazo unasema wazo gani hili? Mtu ajui, lakini mwenyewe unashtuka na wazo. Imagination ni personal, ni la kwako bado. Inabidi ujifunze ku entertain hiyo thought, uiachie play, uelewe naenda wapi, linaelekea wapi. Uweze ukafikia viwango hivyo ambavyo ni highly meditative usipokuwa na hali ya kutokuwa judgmental kwa mfumo wa dunia hii. Dunia inadai siku zote, dunia inadai perfection, lakini approach tulio nayo na maisha ni approach ile ile ambayo Adam alianguka nayo. Badala ya kuona pia perfection, tunaona kasoro bado. Perfectionism ni madai ya ukamilifu, lakini sio ukamilifu. Madai ya ukamilifu ni equivalent na ondoleo la ukamilifu. Manake hata vitu vikikamilika, madai yakiwepo, ukamilifu hautasomeka. Ndivyo tulivyo katika zana. Ulizani siku utapata 10,000 utatajirika vibaya mno. Ukapata 10,000 unaona inabidi laki. Umepata laki unaona milioni, unapata milioni, milioni haitoshi, inabidi bilioni, unapata bilioni haitoshi, unatafuta trilioni, unapata trilioni haitoshi. Insatiable desire, kwa sababu ya kutokuwepo kwa balance ya mambo tunaoweka hapa leo. Tuna njia mbili ya kuishi maisha, na ndizo njia ambazo Mungu anaweza katumia na shetani anaweza katumia. Kuna njia ambayo ni awali, ambayo ni subjective approach to life, na kuna njia ambayo inabidi tulenge objective approach to life. Tangia tuzaliwe, mtazamo wetu kwa maisha, wazazi wengi enzi zile walikuwa na objective approach kwa watoto, lakini sasa hivi ni subjective. Ufuatilie kwa kina, utapata picha. Unaweza ukaishi maisha yako subjectively or unaweza ukaishi objectively, lakini inatakiwa uelewe kwamba subjective life style approach hiyo ni acquisition. Tangia tuzaliwe tulikuwa subjective.
Tunaitafsiri, tutaiweka sawa kwa Kiswahili.
Nataka nielewe.
Na I can feel you. Ya unapokuwa puzzled vipi, I can hear that. We are a team. Na ndugu wanaotutazama nao wanatulink. Ndugu mtazamaji, subjective life approach ile, mtazamo huo ni mtazamo unaoendana na uhusika wako na maisha. Uhusika wako kwa maisha ndio subjective approach. Tangia uzaliwe, ulelewe, unapita, unakwenda shule, tuseme kwa lugha nyepesi, mapito yako, mtazamo wa mapito ndio subjective approach. Tuko sambamba?
Sawa.
Ndipo hapo tulipopotea wakati tumeleta Injili. Injili ilipokuja, napenda sana kule Oral Roberts, Bwana abariki nafsi yake milele. Yani approach na concept ilivyokuwa inafundishwa ni tofauti na jinsi tulivyokuwa tunazoea sisi na movement yetu ya uinjilisti. Bwana Yesu alipokuja alileta injili tofauti na sisi tulivyoiendeleza. Sisi tumepeleka injili ambayo ilikuwa subjectively objective. Ilitakiwa tulete injili ambayo iko objectively subjective. Objectively subjective. Mfano, injili ilivyoanza, kumbuka, dhambi, una dhambi, uasherati, wachawi, utaacha, utaenda ufalme wa mbinguni, una moto utachomwa.
Kuna moto.
Unaona hapo unalenga subject. Ndio maana hadi leo injili imejaa unafiki, watakatifu feki. Mtu anakuwa mtakatifu kwa sababu hajapata nafasi ya kufanya dhambi. Akipata nafasi hiyo ni balaa, kwa sababu hadi leo unaendelea hivyo, hasa sisi hapa waanga wa injili, sisi wa Afrika. Bwana Yesu alipokuja hakuja hivyo, alikuwa anaonyesha objective moja kwa moja. Hata wa mitume walisema hatuna makao milele hapa. Hawakulenga watu na dhambi zao. Petro alipofundisha au hubiri mara ya kwanza, alipohubiri mara ya kwanza anaongea tu, watu wamemsikia. Hakuwa na walenga wao, anamuongelea Kristo tu, anaongelea tu tangia dunia ianze, dhambi ilivyoangusha na historia ya Israeli na kadhalika. Watu wamesema tufanyeje ili tuokoke? Ndio kawaambia tubuni,
Yes.
geukeni.
Badilikeni.
Yani sio badilikeni, geukeni.
Badilisheni. Keni.
Geuka.
Injili ya sasa hivi ndio wanasema watu wabadilike, lakini injili ya kweli ni mageuzi, kwa sababu toba maana yake kugeuka.
Ilikuwa geu. Yes.
Yani ulikuwa unaelekea huku unageuka hivi, direction unabadilisha.
Yes.
Kwa hiyo Petro aliwaambia tubuni, lakini hakuwalenga. Ili mzinzi aache uzinzi, sio lazima uongelee masuala ya uzinzi wake, inabidi muoneshe upendo wa Mungu kwake. Mwenye dhambi muoneshe Mungu anampenda kiasi gani alivyo. Manake inabidi mwanadamu aweze kuaccept subjective experience yake. Ulikuwa muuni, jambazi, umeshaua, umeshaharibu, umeshavuruga, una dhambi nyingi. Hata unavyotutafsiri, unavyotutazama hapa leo, Bwana hakusomi namna hiyo, na we mwenyewe upaswi kujisoma hivyo. Ukiwa unapumua, una opportunity. Inatakiwa wewe kama muhusika uelewe upendo wa Mungu kwako anayekujalia uwe hai bado, pamoja na mapito yako yote. Mtu asikudanganye. Leo mapito ya watu yanatumiwa ili kuwapotosha, kuwa brainwash, kuwaondoa hata mbele ya Mungu, na mawazo yanakuwa kama kichaa. Wachawi ndio nawatambua, wabaya wako ndio nawatambua. Responsibility ya kwako, una objectivity, kwa sababu unaangalia nateseka kwa nini, kwa nini sifanikiwe kwenye shughuli fulani, kwa kazi zangu. Unaanza kulenga watu ambao ni subject, subjective approach, mtazamo wa mapito ya watu, Mapito katika maisha, unawasoma pia watu kwa mapito yao. Itakuwa huyu ndio amenisaliti, huyu ndio ameniharibia, huyu ndio ameniroga, na mwingine amekuja na kwambia Mungu amemwambia yule ndio amekuroga. Mungu yupi? Mungu, miungu wako wengi, lakini Elohim, the God of Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye aliziumba mbingu na nchi, anaitwa upendo. Yohana 10:10 ina specify wito hata wa Kristo ni kuokoa waliopotea, kuwapa uzima. Mwivi anakuja kwa malengo matatu tu: kuiba, kuua, kuharibu. Sasa ukisoma kwamba uhalifu upo, Mungu hayupo katika mambo hayo. Lakini ukisha wewe mwenyewe uko too subjective, unalenga sana uhusika kimaisha, umeisha feli. Kuna mafundisho yaliyoendelea ni mafundisho ya uhusika wa watu tu, kama pito yao, subjective approach. Hadi leo tuko hivyo na tuna stuck. Leo kumbuka, subjective approach kwa maisha ni muhimu ili consciousness iamke, lakini consciousness hawezi kuamka pasipo na imani. Imani sio subjective, imani ni objective. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, sio mambo yaliyomo, mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu ambaye anaondokana na madai ya ukamilifu ni yule ambaye mapito ya maisha yake hayamkatishi tamaa na hayadefine maisha yake. Majaribu yote shetani anaweza kukuletea, atakuletea, yatakuwa yanakwenda kwa usawa wa mapito yako. Kama shetani atafanikiwa kukudiscourage, kukukatisha tamaa, ni kwa mapito yako. Na kuna wengine hadi umri, unasahau kwamba umri nao ni mapito. Umri wako ni mapito.
Kabisa.
Chochote ambacho kinaendana na muda ni mapito. Vyote ni vya mpito tu. Mapito yanapita, hayadumu. Ndio maana hata wakati mgumu haudumu milele, bali watu wenye misimamo ndio wanadumu milele. Lenga kuwa objective. Wakati wa shida, wakati mambo hayaeleweki, focus attention yako yanaweza yakawaje? Hayaendi, lakini yanaweza yakawaje?
Yamestack.
Are you getting that? Mahusiano haya hayaendi, lakini yanaweza ndoto yangu inabidi mahusiano haya yaweje? Watu wengi wanadai ndoto, kumbe ndoto unaweza ukatengeneza kwa dunia hii, unaweza ukatunga ndoto. Imani ni uwezo pekee wa kutunga ndoto. Elimu ya shule kuanzia mwanzo hadi mwisho, ukifuatilia kuna subject tunajifunza ni subjective. Ndio maana watu tunapishana, watu wamaliza chuo wanarudi nyumbani. Usipokuwa objective utabaki na vyeti, utakuwa mtumishi wa wengine, uwezo katawala katika dunia hii. Ili uwe mtawala inabidi uwe na maono. Ndio maana kuwa mfalme, kuwa rais, kuwa waziri mkuu, kuwa kiongozi mkuu inabidi uwe objective, sio subjective. Kampeni zinakuja hapo, utakuta kila mmoja ataleta, ataonyesha malengo yake. Wengine wanasema ni sera, ni objective approach to life. Ndugu mtazamaji, unachokitazama kwa sasa ni mtazamo wa mpito, ni mtazamo wa mapito ya kile kitu. Unalenga kukionaje? Bwana anachukua miry clay, anaipa maana, anaipa thamani. Anachukua mwenye dhambi kama Paulo, anampa hadhi, anampa thamani.
Watu wanaodai ukamilifu hawana lengo la kuleta thamani kwa visivyo na thamani. Ndio maana ugonjwa huo unakuwa laana, unaendelea kudai ukamilifu hata kwa vile ambavyo vimeshakamilika. Getting there?
Yeah.
Unadai ukamilifu hata kwa vile ambavyo vimeshakamilika.
Shaka.
Lengo thabiti, inabidi wakati wowote uanze kujiuliza, what can I do to make this better? Nafanyaje niboreshe sasa? Sababu ya sisi kuona kasoro wepesi ni kwa ajili ya kuovercome madai ya ukamilifu. Mtu akisimama mbele yako alafu anakosea kufunga vifungo, utaona moja kwa moja kwamba amekosea. Attention kwa makosa ina speed, sio kwa ajili ya kucriticize ama kuscrutinize negatively, lakini ukiona kasoro uelewe kwamba ndio wepesi wa mtazamo kwa binadamu, ili uweke sawa, ili uwe objective kwa kasoro hizo. Lakini sisi mara nyingi badala ya kuwa objective kwa kasoro tunakuwa subjective. Kifupi, mapito yako ndio sehemu ya kupractice. Itaenda hadi kwa mambo, itakwenda hadi kwa vitu. Ukiwa na kidogo utaridhia, ukiwa na ridhaa una longevity, maisha yako ni marefu, utaishi maisha kamilifu, magonjwa yatakuingia wepesi, mwili wako utajihudumia ipasavyo. Mtazamo ulio nao kwa maisha kwako ndio mtazamo utakao project kwa mambo yote unaohusika. Kuwa na mtazamo huu hapa, peleka attention yako kwa malengo, unavyolenga mambo kuwa yakiwa negative. Mwenzako akiwa negative, unalenga awe je? Utafanyaje ili awe kama unavyolenga? Wakati wowote anayetambua kasoro amepewa funguo kurekebisha, kuweka sawa. Ndio maana fundi gari anaweza kaona kasoro kwa gari tofauti na mwenye gari mwenyewe, kwani ana uwezo wa kuweka sawa. Ukiona ndoa yako kwa mfano haiendi sawa, wewe unayeona kwamba ndoa yako haiendi sawa, umepewa uwezo wa kuweka ndoa hiyo sawa. Ndipo hapo wengi tunakosea, vikao vikianza lawama ni kote kote. Unayemuona hayuko sawa, wewe uliyeona hayuko sawa unamshtaki, alafu anakataa yeye kwamba yuko sawa, sio kwamba ana kasoro. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliyetambua kasoro hizo umepewa uwezo wa kuweka sawa. Ukiona uchafu, cha kwanza ni kutoa. Inabaki sasa wajibu wako, natoaje? Nafanyaje ili kasoro hizi zitoke? Nafanyaje ili nimuone sasa tofauti? Kwani wakati ule ule unavyoona mtu hafai, wakati ule unapoona jambo halifai, kuna mwingine analiona linafaa. Manake mtazamo wakati wowote na mkao ndio na define. Shetani ameangusha watu wengi dunia hii kwa sababu watu kila leo unajilaumu kwa makosa uliofanya kwa miaka iliyopita. Nilivunja ndoa, niliua, nilizini. Kitendo cha kuwaza hivyo tayari sio mahala ambapo inabidi ukae, inabidi uanze kushukuru kwamba umeona kwamba ulikosea. Hatua ya kwanza kukosoa ni kutambua kosa. Ukitambua kosa, maanake umepewa fursa kukosoa, sio kukaa katika regret. Leave no regret. Bahati mbaya wazee ndio wanafikia hatua hiyo. Mtu akishazeeka hana tena majuto, anaachana naye. Lakini leo hadi wahubiri tunaoshika Biblia tunajaza watu majuto.
Tuweke nukta, dokta.
Thank you brother. Tunafunga ukurasa kusema katika ulimwengu huu wa muda hakuna kamilifu. Takatifu ametengwa na Mwenyezi Mungu Na huyo takatifu ana nia na lengo la kutenda vyema. Ndio maana yeyote ambaye alizamiria vyema, alikuwa objectively alikuwa na lengo nzuri, amekosea, wanasema itakuwa mistake, manake alimiss, hakulenga hivyo. Bwana anahukumu intent ya mtu. Jikite kuwaza mambo ambayo yana malengo thabiti kwa ubora wa wengine, kwa mwendelezo wa wote. Jiondoe kwenye picha katika malengo ya kuboresha, utadai ukamilifu. Tanguliza, utatangulia, kwani ngazi imeshafika kabla anayepanda hajafika, ila ngazi haipandi. Pandisha, utakuwa wewe umeishapanda. Tuwapenda daima. Bwana wabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha umoja, uhuru na amani. Wajaze hekima viongozi kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. Undugu wetu udumishwe. Bariki East Africa Community na uongozi wake. Bwana Mungu ibariki Afrika na uongozi wetu. Wajaze hekima viongozi na umoja na amani. Bariki ulimwengu wote, na Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu ibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Thank you. Asante sana Doc.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu